Talent. Fashion is my everything. Karibuni HB TV.
Fresh back, back, fresh back. Asante mwana HB ambao umekuwa ukitembelea hapa HB HAS BILLION kila inapoitwa leo. B HAS BILLION, naona ni vema tu nikwambie kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa, basi cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho kitajitokeza hapo, unakuwa umejihakikishia uwepo ndani ya HB HAS BILLION kila inapoitwa leo. Barnaba ni moja kati ya wasanii wakubwa sana nchini kwetu Tanzania na ni moja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa ama kipaji chao cha uandishi kimekuwa ni kizuri na hakinaga mfano. Tumekuja kugundua kuwa Barnaba ni moja kati ya watu ambao achilia mbali kuwa amekuwa akijiandikia nyimbo pekee, lakini ni mtu ambaye ameandika nyimbo za wasanii wengi sana. Na moja kati ya watu ambao wameweza kupita kwenye mikono yake ni kwamba watu wote ambao wamebahatika kupita THT wengi wao wamekuwa wakipita katika mikono yake Barnaba. Na Bila HAS BILLION ikabidi nijaribu kucheki kwa namna nyingine Barnaba na kitu gani siku ya leo ndani ya flashback ya Jumatano ukiwa nami HAS BILLION, ili niweze kujua ni kitu gani ambacho unatamani kukifahamu kuhusiana na yeye. Mahusiano yake na mke wake of course sio mabaya sana, japo hawaishi kama wapenzi tena, na walibahatika kujipatia mtoto wao mmoja ambaye ndiye amebaki kama nguzo katika hiyo familia ya Barnaba pamoja na mke wake ambaye muda sio mrefu waliweza kutengana. Lakini kwa sasa hivi mwanaume mara nyingi akiwa karibu na msichana, kila mmoja atasema yuko kwenye mahusiano naye. Ndivyo mentality za wabongo walio wengi zilivyojengeka. Lakini pia huenda muda mwingine ukawa kuna ukweli ndani ya hilo. Bila HAS BILLION ikabidi nikuletee mahusiano kati ya Barnaba pamoja na moja kati ya binti ambaye ni mrembo kweli, anajulikana kwa jina la Steffi. Star wa Bongo Flava of course Barnaba na mrembo huyo wamekwenda kwa jina la anayejulikana kwa jina la Steffi. Inasemekana kuwa ukaribu wao huwa mara nyingi unatia mashaka na watu huwa wanachukulia kama huenda wakawa ni wapenzi, japo Barnaba mara nyingi amekuwa hataki kuliweka wazi, na mara nyingi Barnaba anapokuwa anaulizwa kuhusiana na mahusiano yake na huyo mrembo huwaga anajibu moja tu, muda ukifika nitasema. Lakini mara nyingi huwaga msisitizo wake uko katika swala la mahusiano yake yeye pamoja na mama mzazi mwenzake ambaye ndiye mama aliyebahatika kumpatia mtoto wake mmoja. Akasema kuwa stili bado heshima aliyonayo kati yake na mama mtoto wake, Mama Steve kwa jina hilo ambalo Steve ndo mwanawe ambaye Barnaba yuko naye. Kwa hiyo anasema kuwa bado uhusiano wao ni mkubwa, ndio maana hataki kuweka vizuri ama uhalisia wa hao mahusiano ambao watu wengi huwa wanajiuliza, je, hawa watu wana date au watu wameingia kwenye mahusiano ama raha sha. Then bila HAS BILLION ikabidi nijaribu kuileta tu kama ilivyo, ya kuwa kwa wale ambao mara nyingi mmekuwa mkifuatilia nyimbo za Barnaba, of course uwezo wake mkubwa sio tu wa uimbaji bali hata wa kuweza kuandika nyimbo kwa ajili ya watu wengine. Na mahusiano yake Barnaba bado yako vizuri tu na Mama Steve, japo Mama Steve yuko na mtu mwingine kwa inavyosemekana hivyo, na Barnaba hajaweza kutuweka wazi juu ya mtu ambaye yuko naye kwa sasa hivi, ila ukaribu wake tu umelala katika moja kati ya warembo sana kutokea hapa kwetu ambaye anajulikana kwa jina la Steffi. Una maoni gani juu ya Barnaba? Ni kitu gani ambacho ungelitamani ukifahamu zaidi ama ungelitamani kumshauri? Je, anafaa kuingia katika mahusiano mapya ama kuna umuhimu gani wa kuficha mahusiano ambayo mtu anao kwenye jamii ya watu ambao wanakuzunguka na kukupenda? Bila HAS BILLION, nikirudi nitakuja kusoma kila ambacho umekiandika. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HB TV, cha kufanya ni kitu kimoja tu, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho kitajitokeza hapo. Utakuwa umejihakikishia uwepo ndani ya HB TV kila inapoitwa leo. Asante. Flashback on air. Back, fresh back.
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni HB TV.